Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukidondoa katika hutuba yetu ya leo, limezungumziwa swala la afya na khatibu akaongelea kuhusu habari ya chakula. Ndugu zangu, kuna wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa wataalamu pale Madina, masuala ya ujenzi, masuala kadha wa kadha, madaktari, akawakubali baadhi yao, lakini wale ambao ni madaktari akawaambia, hawa sisi hatuna shida nao, warudisheni. Wakashangaa sana wale mabwana walioleta msaada huo. Kwa nini? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarudisha wale wenye fani ya udaktari? Mtume akawaambia, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, kwa sababu sisi ni kaumu ya watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa. Siri kubwa ya afya tuipate kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Uislamu ulipokuja ulikuja kumtoa mwanadamu kwenye dhiki ya ujahili, sio kwa kusoma na kuandika na kujua hadithi na kuwa daktari na kadhalika. Hapana, ni mpaka namna gani aishi maisha yake. Uislamu ulimfundisha. Tatizo ni kwamba Muislamu ni kitu tofauti na Uislamu ni kitu kingine. Hili ndio tatizo linalotusumbua. Ndio maana yanazungumzwa mambo ya ndani ya Uislamu kwa Muislamu yanakuwa ni mageni, ni kwa kutokujua kwake. Lakini tazungumzia hii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni kaumu ya watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa. Sasa hebu tuangalie utaratibu wetu kwanza wa maisha tunavyoishi sisi. Asubuhi unaamka, kama unaswali alfajiri umeswali swala yako alfajiri, kama unafanya azkari zako umefanya. Nyumbani kumeandaliwa chai, labda chai ya maziwa na viazi, ndio vyakula vyetu, au sio? Mnakaa mnakunywa chai na viazi. Ukitoka hapo unaingia kwenye shughuli zako. Sheikh Khalfani anapita, anamkuta Sheikh Asei yupo pale, yeye hakujaliwa kunywa chai nyumbani, kaja kuinywa akiwa katika mizunguko yake. Akakuona Sheikh, tafadhali bana, karibu. Huku umekula tayari na umeondoka, umeshajiridhisha kwamba hiki kinanitosha mpaka nitakaporudi mchana. Tazama tunapoharibu afya zetu. Shekhe anakukaribisha kwa takrima, wewe ni ndugu yake. Unaona, ukifika pale kila alichoagiza shekhe na wewe unaagiza. Ye hajala, kumbuka hivyo, ndo anakula pale. Wewe ushakula viazi nyumbani na wewe unaagiza chapati mbili na sijui iliandikwa wapi supu iwe na chapati mbili, sijapata kuona kitabu hicho, lakini ndio huo utaratibu huo. Supu inakuja na chapati, unapiga unashusha na Pepsi bana, asante bana, unaondoka unaenda kwenye mizunguko. Wewe ni mtu maarufu, unafika mahala unakuta jamaa kwenye saa sita sita hii tayari wako pale wameagiza mishkaki.
Shekhe, tafadhali bana. Ukisogea pale tena unaipiga tena mitano, unaongeza na Pepsi. Sijui tunaelewana au mnasingizia? Ndivyo tunavyoishi. Sasa umemaliza, umekimbilia msikitini, umeswali swala ya dhuhuri, unarudi nyumbani, ugali huu hapo unakusubiri na bamia, unashusha. Ndo tulivyo. Ukimaliza hapo unaingia kwenye kailula, unautandika usingizi, unakwenda nao labda saa 10, bahati umeamka msikitini. Ukitoka msikitini kwenye kahawa pale utakula kashata tatu nne tano za sukari zile nani, unashusha. Ikifika time usiku, kuna wali unakusubiri nyumbani, unashusha. Unaona mfumo wa maisha yetu kwenye adabu za chakula huko namna gani? Tunazungumza kauli ya Mtume, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni kaumu ya watu ambao hatuli mpaka tuwe na nini? Na njaa. Sasa wewe unakula una njaa, wacha hiyo. Unaweza ukala ukanywa chai asubuhi, ukafika kule ukaagiziwa. Ikifika time, tatizo ni kwamba sisi hatuli kwa sababu tuna njaa. Sisi tunakula ima tumekaribishwa, ima time ya kula imefika. Time ya kula ikifika, yani utafikiri tumeandikiwa kwenye kitabu maalum kwamba baada ya dhuhuri lazima ule. Sawa, lazima ule. Una njaa, huna njaa, ugali uko juu ya meza, lazima ule. Hili ndio tatizo tulilo nalo. Swala la pili, khatibu akaongelea kuhusu aina ya vyakula ambavyo sisi tunatakiwa kula. Kwanza naweza nikasema hivi, kwa mji wetu au tuseme ukanda wetu huu wa Ziwa, bado tunasema alhamdulillah, tuna bado vyakula vya asili japo vichache, lakini bado vipo. Kuna sehemu nyingine vitu kama hivi hakuna. Still bado sisi tunashindwa kuchagua vyakula vya kutusaidia kiafya. Wakati wa Saidna Umar radhiallahu anhu aliweka sheria kwa wiki Muislamu ale nyama mara. Hebu niambieni, sisi tunakulaje nyama? Kuna siku inapita ujala nyama? Inaweza kweli? Ngumu sana. Ikitokea hivyo, yani ni basi tu, ndo hakuna hila, hali imekuwa si hali. Lakini kama una uwezo wako, lazima kila siku, usipoila asubuhi utaila mchana, usipoila mchana utaila usiku, lakini lazima. Lakini wakati ule Waislamu wenzetu wakati huo wa Madina walipangiwa wiki mbili ndio watu wanachinja wiki kwa mara mbili kwa wiki. Kwa sababu gani? Nyama ina madhara mengi katika mwili kama utaila sana. Na ukitaka kujua sasa hivi, tizama misikiti mingi viti vinaongezeka siku baada ya siku. Ina maana siku hizi ndo kuna wazee sana kuliko kipindi cha wazazi wetu. Kipindi cha baba zetu na babu zetu ilikuwa hakuna wazee. Kwa nini wao walikuwa hawakai chini, hawakai kwenye viti, wanasimama na kuinuka pamoja na sisi? Kwa nini? Kwa sababu wale hawakula sumu nyingi kama tunavyokula sisi. Sisi tunakula sumu nyingi katika vyakula tunavyokula, na yote haya ni kwa sababu ya ujinga wetu sisi wenyewe. Tazama, mtu badala tuseme ya kuandaa chakula nyumbani, kikapikwa chakula wali labda na mboga au na kadhalika. Leo bi mkubwa ndani anasema nimechoka masuala ya kupika, kwa hiyo nini tuagize chipsi. Zinaletwa chipsi, yale mafuta yaliyokaanga chipsi huwezi kujua yametumika siku ngapi. Yale mafuta, siri sasa hii nawapeni, jinsi yanavyoingia kwenye moto ndivyo yanavyoongeza sumu. Sasa hebu niambie, muuza chipsi gani Atakubali kumwaga mafuta ya jana aweke mapya? Yupo? Kwa hiyo tunakula sumu juu ya sumu juu ya sumu. Hawa ng'ombe tunaokula wanachinjwa kinyume cha masharti. Anachinjwa ng'ombe kwa sababu mchinjaji kaamua, lakini sio kwamba amefikia siku ya kufanyaje, ya kuchinjwa. Unaweza kukuta ng'ombe kachomwa sindano juzi, bado ile sumu inatembea kwenye damu, anapelekwa kuchinjwa, tayari ile nyama ina sumu ya dawa. Sisi tunakula, sawa, tunaumia sehemu nyingi sana. Kuna jambo jingine, kuna ule mtu umekulia kwenye mazingira ya shida, alafu Mwenyezi Mungu akakunyanyua, alafu ukawa unaishi tuseme mji kama Dar es Salaam, sawa, na ule ulimbukeni wako wa kuwa na pesa unakufanya ujione wewe umekuwa mtu wa kiwango fulani, kumbe ni mtu ambaye hujitambui, maskini. Sawa. Unakuta sasa watu wa namna hiyo, ana kigari chake ameshanunua, yuko kwenye nyumba yake, ana make, ana shughuli zake, pesa zinaingia, anatoka labda anaishi maeneo ya Temeke, anatoka Temeke analiacha soko la Stereo lina machungwa yaliyotoka Kilwa, ni organic 100%, halina dawa chungwa. Anatoka pale anaenda Mlimani City, anaenda kununua machungwa yaliyoko ndani ya boksi. Mle ndani ya boksi yana miezi 6 hayajaoza. Yeye naona ndio ufahari kwamba yeye ni mtu wa kiwango fulani, kumbe anaacha kilichokuwa kizuri, anaenda kuinunua sumu kwa bei mbaya, analeta nyumbani, analisha na watoto wake. Ni kutokufanyaje? Kufikiria lile chungwa kama liko sawa, kwa nini lisiliwe na mdudu? Haliliwi na mdudu kwa sababu lina sumu, ndio jibu. Na siku zote nawapeni na nyinyi ilani, unapoenda sokoni, ukitembea sokoni unatafuta kabichi kwa mfano, ukiona kabichi zuri kama limechorwa vile, sawa, halijaguswa na mdudu, lile ni sumu. Lile ni nini? Hata mdudu kaliogopa, wewe unakulaje? Mdudu kaliogopa, mdudu hana akili, kaliogopa, wewe unaenda kulilaje? Siku moja nilikuwa nikifatana na mama mmoja wa kizungu sokoni, anatafuta kabichi, katembea meza zimejaa kabichi, lakini kaenda kununua mwisho kabisa, tena kwa mama ambaye amekaa kwenye beseni chini, sawa, yule anayeonekana kwamba hana nguvu yoyote, sawa, na yale makabichi yale unayaona kabisa, yale maganda ya juu yameliwa na nini? Na wadudu, ndio aliyonunua. Kanunua yale kwa sababu gani? Anajua yale hayana nini? Hayana sumu. Mdudu utasafisha kwa maji ya moto, utafanyaje? Utafuata taratibu za kiafya, umesalimika. Lakini je, sumu unaiondoaje? Kwa hivyo ndugu zangu, tusione kwamba sisi tumeumbwa alafu tumeachiwa tu hivi kama mbuzi. Hapana, ni lazima tujichunge. Afya ni neema. Afya ni nini? Ni neema iliyotoka kwa Allah, si ndio hivyo? Na kama ni neema, lazima Mwenyezi Mungu atakuuliza juu ya neema aliyokupa wewe, umeitumia kinamna gani na umeiharibu kiasi gani. Haiwezekani ukaishi wewe hujui utaratibu wa kula na kila siku unakula, haiwezekani. Wewe sio ng'ombe, na hata huyo ng'ombe mwenyewe akishiba anakula. Tofauti, mwanadamu yuko tofauti kwa kila kitu, sawa. Sisi tumekuwa yani ndio wanyama kuliko wanyama wenyewe. Mbuzi hawezi kula akishiba, hata ukimsogezea mchicha hivi hata utazama si kashiba, lakini wewe unakula kwa sababu tu unakula, ndio matokeo yake. Sasa haya, unakuta mtu ana urefu labda wa futi 5, kiafya anatakiwa awe na kilo 70, yeye ana kilo 120. We hizi zote sijui 60 za kazi gani? Za nini? Kwa sababu ujue urefu wako Ndio unatakiwa upange uzito wako. Sijui tunaelewana? Ukienda pale hospitali unakuta kuna mita fulani imewekwa pale hivi, unasimama, si ndio? Alafu ndio unaenda kwenye mizani kwamba urefu huu unatakiwa uwe una kilo isizidi 65. Wewe kwa urefu huo wa kilo 65 una 110 gunia. Mnatusumbua hata tukiwabeba mkifa shida. Kwa hivyo ndugu zangu, si ufahari, si ufahari kuwa na limwili ambalo halina faida. Sasa hivi tuna matatizo makubwa sana ya kiafya. Sumu mwilini. Sumu inatoka wapi? Sumu inatoka wapi? Inatoka kwenye vyakula tunavyokula, inatoka kwenye dawa tunazomeza. Kwa hiyo usiwe wewe mwepesi, unaumwa kichwa kidogo tu tayari unapiga panado. Usiwe hivyo. Pengine mwili unahitaji kitu kingine, pengine hujanywa maji ya kutosha. Anza kwanza kunywa maji uone, hakija poa, tafuta option nyingine mpaka uje ufike kwenye dawa. Umefika mahala sasa hakuna ujanja. Lakini leo sisi ukianza tu kusikia tena, sisi tulivyokuwa Watanzania wabovu sasa wa akili, unatafuta ile dawa kali zaidi ndio unaimeza wewe, mpaka watu wakafikia mahala sasa wanazitafuta zilizopigwa marufuku. Yaani yule anayezitoa anajua siri ya sumu iliyomo mle, sawa, mpaka kafikia mahala amejirudi yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, anakuambia usimeze, bado wewe unaenda kuzitafuta na unameza. Ndio tulivyo, yaani jinsi lilivyo shimo refu, sisi ndio tunafanyaje? Tunalikimbilia. Jamani, kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumbo ni nyumba ya maradhi. Tumbo ni nini? Nyumba ya maradhi. Saidna Ali akasema, kauli yangu ya mwisho na nikimaliza hapa nakaa, kasema Saidna Ali, usipokula chakula chako kama dawa, utakuja kula dawa kama chakula. Hebu ondokeni na hii kichwani. Usipokula chakula chako kama dawa, basi utakuja kula dawa kama chakula. Usipokula chakula chako kama dawa, utakuja kula dawa kama chakula. Tunawaona watu asubuhi akiamka vidonge saba vinane cha uric acid, cha pressure, cha sukari, cha goita, sijui cha aspirini ile ya watoto kuzuia damu isigande, vidonge karibu saba. Ukipewa wewe ambaye hujazoea ukanywa na maji, umeshiba asubuhi. Si, ndio tunacheka, lakini ndo hali tulionayo. Unashiba, utakuta donge moja kama hivi, utafanyaje sasa? Na wewe unaumwa. Lakini yote haya yanaletwa na kutokuwa kukigeuza chakula chetu kama nini? Dawa. Kula chakula kama dawa, sawa. Ukiletewa wali, basi tia mboga nyingi za majani. Jiepusheni sana kula nyama. Nyama nyekundu ina madhara, na hata kwenye Qurani inazungumza, kwenye mafundisho ya Uislamu inazungumza, mpaka viongozi wakubwa wa dini wametuzuia kula sana nini? Nyama. Kula nyama kidogo, kula mboga nyingi. Tazama katika kuchukua kwetu mboga za majani sokoni, sawa. Hebu tuwe tunajiridhisha jamani, kwa sababu unaweza kusema unanunua mboga za majani ulete afya, kumbe ndio unakula sumu. Afadhali hata ungekula huo ugali wa nini, wa sembe. Tupendeni sana kula vitu ambavyo vina virutubisho ndani yake. Tazama, tunapenda sana sembe, sawa. Hebu nikuulize swali, ulishawahi kuona panya anakula hindi huku juu anaacha huku? Panya anakula wapi? Anakula kile kiini cha njano, ile ndiyo afya. Sasa leo sisi na ujanja wetu na kusoma kwetu tunazidiwa akili na nani? Na panya. Yeye ndio anakula chakula, sisi tunakula makapi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.